Mtazamaji wa Rai TV pamoja na Mamboleo Online TV, tukiwa kwenye msafara wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kingunge Ngombale Mwiru kupitia chama cha wakulima AAFP, na tulikuwa tukitokea mkoani Tabora tunaelekea mkoani Kigoma. Tumefika katika wilaya ya Kaliua na hapa msafara umesimamishwa na wananchi. Lengo ni kutaka kusikia mawili matatu au kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na mgombea. Wao wamesema kwamba tunamkubali na lazima msimame hapa na sisi tutoe yetu yale ambayo tuko nayo moyoni kwa ajili ya kumpa yeye. Kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza kwenye majukwaa mbalimbali anapokuwa akisimama, sera zile ambazo anazitoa wananchi inaonekana wamezikubali na kwamba leo wameamua na wao wazungumze au watoe maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikizungumza. Karibu sana bwana, wewe unaitwa nani na wewe ni mkazi wa wapi? Jina lako kamili?
Naitwa John Joseph Mongo na ni mkazi wa hapa Pema mpaka wilaya ya Kaliua, kata ya Kamsekwa.
Nakusikia, hamna shida. Wewe ni mkazi wa wapi? Umeshika picha hapa ya mgombea urais wa chama cha wakulima. Wewe huyu unamkubali vipi?
Ya, namkubali kupitia sera zake, sera zake tunazielewa sana. Kwa kweli tunatumaini uongozi wake ni bora na ni muhimu sana kwetu.
Ni vitu gani ambavyo amekuwa akivizungumza wewe unavikubali zaidi?
Hasa kuchukua mwili wa marehemu hospitali bure, lakini pia ametuahidi atatupa huduma tukiwa hospitali tukiwa tunauguza wagonjwa, na sera zingine nyingi tu ambazo amekuwa akielezea tunazikubali zote pia.
Umezungumzia kuhusiana na kutozwa made au kulipa zile fedha kwa ajili ya kuchukua maiti hospitali. Ni kadhia ambayo wananchi wa huku imekuwa ikiwasumbua kwa muda gani?
Ni muda mrefu sana, yani nafikiri ni zaidi ya muda mwingi sana tumekuwa tukifanyiwa hicho kitu, yani hata size sidhani kama mchakato utakuwa umeshabadilishwa. Hata size nafikiri mwili wa hospitali lazima tulipie. Na hata kama hujalipia unapata usumbufu mkubwa sana mpaka kufikisha mwili wa marehemu nyumbani.
Sera nyingine ambayo imekuvutia zaidi kutoka kwake?
Sera iliyonivutia nyingine ni kusema kwamba mafisadi atawajengea bwawa la mamba. Hiyo nayo ni nzuri sana, imekaa vizuri kwa wananchi, tumekubali. Yeah.
Kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, zimebaki siku chache. Uchaguzi wa rais, wa bunge, lakini pia pamoja na madiwani. Na yeye yupo kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana tumesimama hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Ni kitu gani ambacho unamwahidi hapa anaweza kawa na kuona kile anachokizungumza kutoka kwako?
Mgombea wetu Kingunge, kwa kweli huko uliko hata kama unatuona, kwanza tunafurahi kwa wewe kuja na tunafurahi kwa sera zako. Tunakupa uhakika tarehe hiyo lazima tukupe kula zote.
Nashukuru sana.
Na asante.
Jina lako?
John Msanza Joseph Mongo.
Naitwa Kondolaiza Mnyama kutoka Imara Mpaka Igaga namba 12 kata ya Kamsekwa.
Wewe unamfahamu vipi au ni kitu gani ambacho unakikubali zaidi kutoka kwa Kingunge Ngombale Mwiru?
Kwa kweli kwa mimi binafsi, kwa kweli kwa huyu mtu mimi ninamkubali, na pia ni mtu ambaye anafahamika kwa watu, na pia ni mtu ambaye anazungumziwa na watu vizuri.
Wewe mara yako ya kwanza kumuona na kumkubali, ulimuona akiwa akizungumzia kuhusiana na nini?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza nilipomuona, japo nilikuwa mwishoni kufika, ila kwa sera ambazo alizokuwa nazo na pia katika watu, katika maongezi walikuwa nao, kwa kweli ni mtu mwema mzuri, na pia ni mchapakazi na watu, na pia anastahili kabisa.
Ni rais ambaye anatoka kwenye chama cha wakulima. Amekuwa akizungumzia zaidi kuhusiana na kuwatetea wakulima, kuhusiana na bei, lakini pia vile vile masoko. Nyinyi changamoto gani hasa kwenye kilimo inawasumbua?
Kwa kweli katika changamoto ya kilimo, kwa kweli changamoto za kilimo ambazo zinasumbua ni nyingi sana, lakini kwa huyu kwa utendaji wake wa kazi sidhani katika wakulima ambao wanamzungumzia vibaya hamna, sidhani.
Anasema kwamba mafisadi atawajengea bwawa la mamba kwa ajili ya kuwadumbukiza mle, kwa sababu nchi imekuwa mafisadi wakiwa wanatumia mali za umma kwa maslahi yao binafsi. Hiyo sera umeionaje?
Kwa hiyo sera kwa kweli, kwa ahadi aliyotoa kwa hilo, mimi nimpongeze, bora afanye hivyo kwa kujenga bwawa la mamba, na pia nahitaji kabisa kama itawezekanika kwa kishindo na nguvu apite vizuri na aongoze vizuri, na pia atekeleze kile kitu ambacho kaahidi.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Rai TV pamoja na Mamboleo Online TV, tunaendelea na msafara na hapa tulisimama tu kwa muda kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi ambao walikuwa na maneno ya kusema kwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wakulima AAFP Kingunge Ngombale Mwiru. Na sasa tunaendelea na safari. Mimi naitwa Abutwalib Mustafa, mwenzangu ni Bado TZA.